Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, mi bado nipo kwenye countdown ya michuano ya kombe la dunia. Of course, bado tupo kwenye wiki ya kwanza baada ya kumaliza kwa michuano ya kombe la dunia. Tunafahamu bingwa mpaka sasa hivi ni timu ya taifa ya Argentina ambao wao ndio wameshinda ubingwa wa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022. Hatujui 2026 atakuja nani, lakini mpaka sasa hivi bingwa mtetezi ambaye ameshapatikana ni Argentina au vibana. Sasa nikwambie kitu ambacho maybe ulikuwa ufahamu. Kombe la dunia huwa lina masharti yake ambayo watu wengine wengi maybe wanakuwa hawajui. Kama ushawahi kutembelea sehemu nyingi sana duniani, kuna watu maarufu sana duniani ambao always wao wanafanya vitu vingi sana, iwe kwenye chakula, iwe kwenye sheria, au iwe kwenye vitu vingine vingi kulingana na kile ambacho kinafanyika. Lakini michuano ya kombe la dunia, kumbuka, inakusanya watu wa aina mbalimbali. Moja ya kitu ambacho nakumbuka vizuri ni kwamba David Beckham yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walicomment kwa michuano ya kombe la dunia sasa hivi imewakutanisha watu pamoja ambao walikuwa hawajaonana maybe kwa muda mrefu zaidi, huku yeye akizungumzia namna ambavyo michuano imefanyika na kwa uhaki na usawa imefanyika kipindi ambacho watu hawajazoea kwamba inafanyika kipindi hicho, lakini wao waliamua kuifanya michuano hii kwa kipindi hichi kulingana na hali ya hewa ya nchini Katari, ambapo kipindi cha majira ya kiangazi ambapo ndipo michuano ya kombe la dunia inafanyika kwa kila mwaka, huwa ni kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi cha joto kali zaidi. Kwa hiyo kipindi ambacho kidogo kunakuwa ni baridi, basi ni kipindi cha mwezi huu hapa ambao michuano ya kombe la dunia ndipo ambapo imefanyika. Sasa mmoja wa wageni ambao walikuwa wengi sana kwenye michuano hiyo ni pamoja na mshikaji ambaye ni mchoma nyama maarufu sana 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 duniani kote, na of course yeye amekuwa akifanya kazi hiyo nzuri sana. Ukiangalia zile video nyingi ambazo kuna jamaa ananyunyiza chumvi kwa mkono kwa staili peke yake ile, basi huyu jamaa anaitwa Salt Bae ambaye yeye ni mtu maarufu sana duniani kote. Sasa huyu jamaa kama nakumbuka vizuri ni kwamba kombe la dunia huwa haliruhusiwi kushikwa na mtu mwingine ambaye sio mchezaji wa michuano ya kombe la dunia au sio mchezaji wa mpira wa miguu. Of course, sasa kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba FIFA wao watachukua hatua baada ya uchunguzi kukamilika kuhusu mchoma nyama maarufu zaidi duniani Salt Bae ambaye alivunja sheria na utaratibu wa kuingia uwanjani na kupiga picha na kombe la dunia. Kombe hilo kushikwa na washindi pamoja na ofisa wa timu walioidhinishwa, ila picha zilizomuonyesha Salt Bae amelibeba ikiwa ni kinyume na sheria. Ukifuatilia video nyingi za wachezaji wengi wa Argentina walikuwa wanaogopa kumpatia Salt Bae kombe hilo wakijua sheria hairuhusu mtu mwingine ambaye sio kushika kombe hilo la dunia ikiwa ni ndani ya uwanja, maybe ikiwa nje ya uwanja. Si kitu ambacho Salt Bae alikifanya. Sasa tufahamu Salt Bae atakuwa na hatua gani, lakini kitu ambacho kinazoeleka kwamba Salt Bae yeye atafungiwa karibia kuingia kwenye michuano ya kombe la dunia kwa muda usiojulikana kulingana na hichi ambacho amekifanya. Endelea kuenjoy. Mimi naitwa Swaiba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.